Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC, ndugu Salum Kassim Ali amesema utaratibu huo umefanyika kwa mujibu wa sheria baada ya kupokea maoni na malalamiko ya orodha iliyomo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Amesema miongoni mwa watu hao wanawake ni 2765 na wanaume ni 3978 na kwamba ZEC itawafuta wapiga kura hao kwa mujibu wa sheria na kanuni ya Tume ya Uchaguzi.
Tume ya Uchaguzi imeidhinisha watu hao waondolewe katika daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa hivyo basi, naomba kuchukua fursa hii kukuelezeni kwamba wapiga kura hao kwa kila shehia, kwa kila jimbo na kwa kila wilaya wanapatikana katika ofisi za tume na watafutwa mara moja kutoka katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Akizungumzia matayarisho ya uchaguzi mdogo wa wadi ya Ndagoni kufuatia kifo cha diwani wa wadi hiyo, ndugu Juma Ali Kombo amesema uchaguzi huo utafanyika tarehe 18 mwezi wa pili 2017 na kuwataka wananchi na vyama vya siasa kujiandaa na uchaguzi huo.
Tarehe 15 Januari 2017 hadi tarehe 29 Januari 2017 utakuwa ni uchukuaji wa fomu za uteuzi wa wagombea. Tarehe mosi Februari 2017 utakuwa ni siku ya uteuzi wa wagombea. Tarehe mosi Februari 2017 hadi tarehe 17 Februari 2017 utakuwa ni siku za kampeni na upigaji kura utakuwa tarehe 18 Februari, na mwisho kabisa kutangaza matokeo, tunatarajia tutangaza matokeo siku ya tarehe 18 Februari 2000.
Akijibu maswali yaliyoulizwa na waandishi wa habari yenye lengo la kutaka kujua kuhusiana na ripoti ya uchaguzi uliomalizika, amesema ripoti hiyo hivi sasa ipo katika marekebisho ya mwisho na inatarajiwa kuwasilishwa mwishoni mwa mwezi Januari mwaka 2017. Nikiripoti Bahati Ahmad wa ZBC.